Ya neema. Neema ni kitu kingine, na ukipata neema unapata kila kitu, sababu neema inabeba kila kitu, inabeba baraka, inabeba uzima, inabeba uponyaji, inabeba pia heshima.
Ya. Ya.
Nani ambaye angenisimamisha mbele yako isingelikuwa neema ya Kristo? Tungelijuana namna gani isingekuwa neema ya Kristo? Neema inakokotaka bebiko huku na bebiko huku, inakukutanisha fasi moja. Ndio maana kama tuko hapa, tuko hapa ni kwa ajili ya neema ya Bwana. Hatuko hapa juu wewe na mimi tulitaka. Neema ndio ilitukusanyisha na tukaita watoto wa Mungu. Ndio maana kama neema inasimama, jikaze kuichunga na kuilea mzuri na utembee mzuri katika neema ya Mungu. Kuna mambo mabaya ambayo ina nguvu ya kuharibu neema,
Baba ongea.
ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni dhambi. Mtu mmoja aseme amen. Ni dhambi, ni dhambi ndio inaharibu nini? Inaharibu neema. Ndipo kitabu cha Waroma 6 inasema, je, tudumu katika dhambi juu neema iongezeke? Biblia inakataa. Hapana, ina maana neema ya Mungu kwenye iko kukiingia dhambi, neema inaishaka. Ndio maana kutana wengine waliitwa majina zikubwa zikubwa, saba aliingia katika hali ya kukosa neema, ikawatoka na wakabakia mitungi mitupu. Lakini nakutakia wewe uchunge neema kwa maisha yako, sababu ni ushuhuda wa maisha yako na ni baraka ya maisha yako. Mtu mmoja mpigie Yesu makofi mazuri tena. Hii ni wakati ya kutafuta neema. Hii ni wakati ya kutunza neema. Usifanane ama ile nyimbo mwimbaji aliimba, waliopewa neema wakaikataa, isikukamate. Kama ungali napata okazio ya kusikiliwa na Mungu, tafuta sana.
Ya.
Kama ungali kina okazio ya kuomba, omba sana.
Ndio.
Kama ungali na okazio ya kufanya kazi ya kufanya hayo sana, hauifanyi tu nataka, lakini unaifanya kwa neema.
Amina. Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema imefunuliwa ili lete wokovu kwa watu wote. Neema haiko kumanyama, bien-aimé. Neema haiko kumanguruwe, haiko kumang'ombe, haiko kumambuzi, lakini neema iko njo kwa kila mtu. Haleluya! Hata mtoto mdogo akipata neema machoni pa Bwana, huyo mheshimu, sababu haiko tena mwenzako. Sababu tunaweza zaliwa jamaa moja, lakini neema zinatofautiana. Tunaweza tumika kazi moja, lakini neema zinatofautiana. Na neema ikiongea, watu wote wananyamazaka kimya. Acha neema iongee kwa maisha yako tena, neema iongee kwa maisha yako tena, neema iongee kwa maisha yako tena, neema iongee kwa ajili ya kanisa la Mungu, na ikiongea, identite ya maisha yetu itashange.
Amen. Baba ongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kesho usimwone mwenzako umdharau, muombe naye, waanze sema huyu anafanya nini? Huyu ni wae.
Ya.
Angalisho, anaweza kuwa kuna neema muyeye yenye kesho itamfanya mtu wa maana, na kama ulimdharau utashindwa pita pembeni yake.
Ya. Ni kweli.
Ndio maana mimi nasemaka heshimia kila mtu, naongea na kila mtu mzuri. Roho ya kutetana tetana, roho ya kubaguana baguana haiko mzuri mkanisa, sababu neema ya Bwana ndio inatufanya tukue sote mahali hapa.
Amina.
Haleluya, haleluya,
Ongea. Pasula pale kabisa.
haleluya. Sikia nikwambie, jana nimesema juu ya Daudi. Daudi kilichomwokoa na simba na dubu ilikuwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mbingu zilikuwa zinajua kwamba mshina ya ukoo ya uzao ya Daudi mtatoka simba la kabila la nini? La Yuda. Ndio maana neema ya Mungu Daudi, wakati simba ilikuya, Mungu akampa nguvu Aliyeua simba haiko Daudi. Mwenye aliua simba ni Yesu Kristo ndani ya Daudi. Au nifuate? Mwenye aliua simba ni Yesu Kristo ndani ya Daudi. Sababu gani? Sababu Daudi alikuwa amewekwa kwamba katika uzao wake mtatokea simba la kabila la nini? La Yuda, naye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Neema ikaongea ikasema, hapana, huyu akikufa manake na wokovu ya kukomboa dunia haitaonekana. Mbingu zikaintervenir na neema ya Mungu ikampigania. Elewa hivi, neema ya Mungu ina nguvu ya kupigania mtu mobstakle zote. Ndio maana kama neema iko kwa maisha yako, usiogopake wachawi. Neema kama iko kwa maisha yako, usiogopake juu alikusema. Neema kama iko kwa maisha yako, usiogopake juu alikuloga. Neema kama iko, usiogopake juu mlozi alilala kumlango. Anaweza lala kumlango na malaika anakuya, anampiga, anakimbia. Acha neema iongee kwako tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie kama Daudi alikuwa na nguvu za kuweza uwa simba na dubu. Biblia inasema simba njo nyama kabambi mpori, na ikinguruma nyama zote zinakimbia. Oh, kumbe simba ilisababu kwamba inafata simba wa masimba. Saa saba alikutana na Daudi, neema kanguruma ya hii simba. Simba yengine kakimbia. Elewa hivi, kuko mtu mwenye anaweza kufata, anakuonea mgonde, anakuonea mfupi, sura mbaya, kumbe neema ya Kristo ndani yako itampiga na anapotea njia. Ndio maana Yesu alisema kwamba, ndio maana Biblia inasema kwamba walikuya kwa njia moja, Bwana akawasambaza kwa njia saba. Si kwamba wewe ni wa kiana, lakini neema ya Mungu inatosha kwa ajili ya maisha yako. Patia mwenzako mkono, mwambie neema ya Mungu inatosha. Bwana Yesu asifiwe. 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 Kama tuko pamoja, sema tena amena. Sema tena amena. Sema tena amena. Sema tena amena. Kelele zako zikukubalisha tena mbele za Mungu. Kelele zako tena zikubariki mbele za Mungu. Mtu mwenye alishafunguliwa aseme amena. Mtu mwenye alishapona aseme amena. Mtu mwenye ameona neema aseme amena. Aya, ya, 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 ya. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia nikwambie kazi ya neema. Kazi ya neema. Nimetafsiri neema hakukuwa anastahili kwa maisha yake. Hiyo ndiyo neema. Yaani ukiona Mungu anakufanyizia masurprise zenye hakukuwa unawazia, elewa kwamba neema iliongea.
Ndio.
Haleluya. Chunga nikwambie, kukuwa na masomo